Mara baada ya kufunguliwa kwa pazia la uhamisho na usajili wa wachezaji wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, leo hii tumeshuhudia baadhi ya vilabu vikianza kutoa thank you ama asante. Tukianza na wana Lunyasi Simba Sports Club wametoa thank you ya kwanza kwa aliyekuwa nahodha wao John Raphael Bocco, namba 22 mgongoni. Bocco alijiunga na wana Lunyasi mwaka 2017 akitokea Azam FC. Amewatumikia kwa kipindi hicho kwa mafanikio makubwa, wakimwita El Capitano, the Captain John Bocco Fantastic. Lakini kuna tetesi za Metacha Mnata kwenda kujiunga na Chui wa Singida. Hawa si wengine ni the Black Stars, zamani wakitambulika kama Ihefu, wajukuu wa Mbogo Maji. Yusufu Kagoma, mido wa boli huyu, kiungo wa aliyekuwa wa Singida Fountain Gate, kwa sasa ni Fountain Gate FC, anahusishwa kusaini miaka 2 huko mwituni kwa wana Lunyasi Simba Sports Club. Dennis Nkane anahusishwa na wazee wa mapigo na mwendo. Hawa si wengine ni wana Lake Tanganyika Mashujaa. Derrick Faju anawindwa na wana Lunyasi Simba, ni katika harakati za kuhakikisha kwamba wanajenga kikosi imara kuelekea msimu ujao. Okrah Magic anahusishwa kuachwa huko Jangwani ambako wametumikia kwa mwaka mmoja Okrah Magic. Lakini Kennedy Musonda, raia wa Zambia, anatarajiwa kupewa mkono wa kwaheri na wana Jangwani hawa. Tukiachana na Okra na Musonda, tumwangazie Ayub Lakred ambaye inasemekana ameongeza mkataba mpya wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 500. Djigui Diarra ameboresha maslahi yake na kuhakikisha kwamba anasalia pale pale Jangwani. Lakini wana Lunyasi Simba hawajaishia hapo. Simba wanakaribia kukamilisha usajili wa Kelvin Kapumbu mwenye umri wa miaka 28 kutoka Zesco ya Zambia. Crescentius Magori yupo Zambia kumalizana na nyota huyu ambaye ni Kelvin Kapumbu. Lakini wana Lunyasi hawapoi wala hawaboi safari hii, wanataka kumsajili Joshua Mutale kwa miaka 2 akitokea kwa Abayero Power Dynamos. Kazi ya Magori hii, Joshua Mutale ni winga kweli kweli. Na Anthony Bitrai naye Simba wanakaribia kunasa saini yake, ambaye anasemekana kwamba anakuja kuwa mrithi wa Enoch Inonga Baka Varane. Kwa taarifa hizo na nyinginezo, endelea kusalia nasi Bwigane TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kushare katika magrupu mengine ili uweze kupata kazi zilizo bora zaidi. Bwigane TV, mpaka wakati mwingine, mimi ni Atanas Kapina.